Ndugu msikilizaji wetu wa redio yetu ya Morning Star na Rock FM, popote pale ulipo, siku tena ya leo tunakuja kwako tukiwa na furaha kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunakualika tena katika kipindi hiki popote pale ulipo, jisikia kwamba Mungu anakwenda kukuhudumia tena siku ya leo. Kimsingi sisi tumekuwa na amani, tumekuwa na baraka tunapoendelea na vipindi kama hivi. Haujui tu namna ambavyo Mungu anatuhudumia. Nimeendelea kupokea simu na message kadha wa kadha, watu wakiendelea kumshangilia Bwana kwa mambo makubwa ambayo amewafanyia. Na kiukweli tunakukumbushia kwamba darasa la Sinai kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Njiro wameendelea kuwa baraka katika maisha yetu. Wameendelea kuwa ni sehemu ya kutufikishia habari njema ya ufalme kwa watu wote. Ndugu msikilizaji wangu, popote pale ulipo, ikiwa uko shambani, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko kazini, ikiwa uko ofisini, ikiwa unatembea sehemu yoyote, unaendesha gari ama unafanya jambo lolote, ama uko ndani ya gari unasikiliza tu mikutano hii, ni kupatia habari njema ya kwamba jipe moyo utashinda. Na kwa nini utashinda? Kitabu kile cha Yohana ya 16, Yohana ya 16 mstari ule wa 33, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambiaje msikilizaji wangu unaposikia msomaji anaposoma? Karibu.
Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndio. Linasemaje? Ndio.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ehe. Ndio. Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu Kristo ameushinda ulimwengu.
Amen.
Na hivyo rafiki yangu, katikati ya mikutano hii nilipata muda wa kuulizwa maswali, na swali moja na baadhi ya maswali mengine, sio moja, karibia maswali matano. Niliona ni vizuri nikiandalia somo kabisa, yawe na somo linalojitegemea. Moja niliuliza, je, mchungaji, hii tunasema dhambi, katikati hapo tulifunza masomo kuhusiana na amri 10, tukasema ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Akasema kwani imetoka wapi? Mianzo yake ni ipi? Mbona mimi sielewi? Naomba ufafanuzi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Oh, rafiki msikilizaji wetu, popote pale ulipo, ikiwa lilikuwa ni hitaji lako, tunakwambia jipe moyo. Jipe moyo. Mungu ana majibu ya swali lako. Leo tena kama kaida yetu, hatuwezi kuanza bila kumuuliza mwenye kazi.
Amen.
Tunakwenda kuomba. Tuombe. Rafiki yetu Yesu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru kwa namna ya pekee ambavyo umekuwa pamoja na sisi. Umekubali tena kutudumia katika masaa haya tunapokwenda tena kulifungua neno lako, kuuliza neno lako linasema nini, kuuliza maandiko matakatifu hata kutukumbusha nini. Msikilizaji anapohitaji kufahamu ukweli wa Biblia, O Yesu Mnazareti, rafiki yetu, mwokozi wetu na muumba wetu, kaka yetu mpendwa wetu, ninakualika tena katika masaa haya, kamhudumie msikilizaji, kanisaidie na mimi, kalete maandiko yako yakasifike, yakasikike vizuri, na ya kwamba kila jambo tutakalolisema tusiseme kwa sababu sisi wenyewe, tukaseme yale yote yanatoka katika kinywa chako, na ya kwamba tuseme kwa ajili ya ushuhuda wako, tuseme ule ukweli wako wote. Kwa nini umesema Yohana 17:17, uwatakase na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Rafiki yetu Yesu, kubali kutamalaki kwa wasikilizaji wote, ni katika jina la Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Rafiki yangu, msikilizaji wangu, popote pale ulipo, ninakualika tena kwa namna ya pekee unapoendelea kusikiliza mikutano hii, popote pale ulipo, nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Sasa swali likaja. Bwana Edward, swali liliulizwa, mtu anataka kufahamu chanzo cha dhambi kilitokea wapi?
Yes. Mm. Mm.
Na leo ninakupatia swali hilo, jibu lake kwa mujibu wa Biblia na Biblia yenyewe.
Mm.
Somo linasema chanzo cha dhambi.
Mm.
Chanzo cha dhambi kimetoka wapi? Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu, na alipomuumba Mungu akatangaza kila alichokiumba Chema. Na alipotangaza kuwa ni chema, Mungu akasema ikawa siku ya, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ile ya sita. Maana yake ni kwamba mwanadamu aliumbwa katika siku ya sita. Mungu akasema ya kwamba kwa sababu hiyo mwanadamu atafanya mambo kadha wa kadha. Mungu akakusudia mwanadamu atakuwa ni mwakilishi wake duniani. Na baada ya hapo maisha yakaendelea katika bustani ya Edeni. Kukumbusha msikilizaji wangu ya kwamba bustani ya Edeni ndio ilikuwa mji wa kwanza ama eneo la kwanza ambalo Mungu alimkusudia mwanadamu aishi na afurahie maisha. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Mwanzo 3, Mwanzo 3 ndipo tabu ilipotokea, na tabu hiyo ikamkuta mwanadamu. Na kabla sijasoma Mwanzo 3 sasa, mpendwa msikilizaji wangu, dhambi ilianzia wapi na nani? Kitabu cha Yohana wa kwanza 3, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Mwandishi msomaji wangu karibu.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Linasemaje?
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Aha, kwa hiyo kumbe Ibilisi alitenda dhambi tangu wapi?
Dhambi.
Mwanzo.
Mwanzo.
Na mwanzo huo ni wapi? Yaani tuelewe kabisa kwamba kama Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo, je, mwanzo huo ni wapi? Kitabu kile cha Ufunuo 12 kinaeleza.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa
12 mstari, hebu tuanze mstari wa 7, anasemaje?
12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Kulikuwa na vita mbinguni. Aha. Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Aha. Kwa hiyo kumbe Biblia inatuambia kwamba kumbe uovu ulianzia wapi?
Ulianzia mbinguni.
Ulianzia mbinguni. Unaanzaje mbinguni? Kwa sababu yule Ibilisi, Shetani, alianzisha hiyo shida mbinguni. Uovu wake ulianzaje? Tukifika kitabu cha Ezekiel tutasoma, lakini Biblia inatuambia kwamba maisha haya ya wasi, dhambi ilianzia huko mbinguni. Shetani akataka kufanana na Mungu. Biblia inatuambia kwamba kumbe vita ama uasi ulianzia mbinguni. Na kama ulianzia mbinguni, ndugu msikilizaji wangu, popote ambapo unasikiliza, ya kwamba dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Ikiwa tunatenda dhambi, tumeasi maelekezo ya Mungu. Ndio maana katika majuma mawili yaliyopita tumejikita kujifunza habari ya dhambi, namna sheria ya Mungu ilivyo na namna ambavyo Mungu anasema na kila ambacho Mungu amekisisitizia. Anahitaji sisi kama marafiki zake tutambue ya kwamba kwenda tofauti na maelekezo yake, kwenda tofauti na kile anachokisema, sisi tunaingia katika dhambi. Na Mungu anasema hiyo ni dhambi, haiwezi kaachwa hivi hivi. Dhambi ni dhambi, haiwezi kupewa majina mengine. Dhambi ni dhambi. Sasa chanzo chake ilianzia mbinguni. Sasa shetani alikuwa akiitwa nani? Sikiliza swali hilo. Shetani alikuwa anaitwa nani kabla ya kuasi? Na alikuwa wapi? Kitabu kile cha Isaya 14 fungu la 12. Soma.
Kitabu cha Isaya 14:12, neno la Mungu linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ndiyo. Linasemaje? Aha, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
ewe nyota ya alfajiri,
Oho, kumbe huyu anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Ndiyo. Aha, kumbe huyu tunayemsema Ibilisi alianzia mbinguni, na shetani jina lake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani kwa mujibu wa kitabu cha Isaya?
Nyota ya alfajiri.
Alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri. Lilikuwa ni jina la thamani ambalo mbingu ilikuwa imempatia huyu Lucifer, huyu nyota wa asubuhi. Leo tunamwita shetani. Mbingu zikampatia jina lake kwa heshima yake ya namna ambavyo aliumbwa. Kwa hiyo vita hiyo na uasi ulianzia mbinguni. Mpendwa msikilizaji wangu, nikwambie kwamba ikiwa uasi, dhambi imetokea duniani, Yupo muasisi katika taifa la Tanzania. Kuna muasisi wa Tanzania hili, walipigana katika vita. Ukienda katika mashirika mengi mengi, kuna ambao ni waasisi. Ukienda katika mambo mengi yamefanyika duniani, kuna mtu aliyeasisi. Kwa hiyo kumbe katika dhambi yupo muasisi, na muasisi sio mwingine isipokuwa ni Shetani. Na kabla hajaitwa Shetani, Biblia inatuambia kwamba jina lake aliitwa nyota ya nini?
Ya alfajiri.
Ya alfajiri. Na kwa maneno kama hayo, kitabu kile cha Isaya kimeendelea kutuambia namna ambavyo Isaya 14 ile tuliyosoma bado fungu la 12, nataka kukumbusha ya kwamba Mungu anasema ndivyo ambavyo ilikuwa ni jina lake, na Mungu alimuona kwa namna pekee. Na kama ndivyo hivyo, bado jina la Mungu linasema ya kwamba yeye alimfanya Shetani. Luka 10 fungu la 18 anasemaje?
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 18, neno la Mungu
Ehe. Shetani alitoka wapi?
linasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ehe. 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 Aha, kumbe aliishi mbinguni na anatokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo shetani alikuwa anaishi mbinguni kabla ajaja duniani. Na kama kabla ajaja duniani shetani alianzia mbinguni, Biblia inatupatia maneno ya kutosha ya kwamba dhambi na uasi ulianzia mbinguni. Ezekiel 28:18 anasemaje? Msomaji soma.
Kitabu kile cha Ezekiel 28:14, neno la Mungu linasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu milima
Ndio. Linasemaje? Ehe. Aha. Ehe. Aha. Kwa hiyo Biblia inaanza kumsoma na kuanza kutoa habari za huyu shetani alikuwaje kabla hajaanguka. Endelea msomaji.
Anasema nami nalikuweka hata ukawa juu ya milima mtakatifu wa Mungu.
Aha, ndio.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ehe. Aha, kwa hiyo kwanza huyu Lucifer alitokana mbinguni, alikuwa huko, lakini alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Wewe mwanadamu ambaye wanaona hujajua kinachotokea, shetani wa leo alikuwa na heshima kubwa mbinguni. Mungu alimheshimu kiasi cha kutosha, lakini akaona haina maana. Tamaa, tunajifunza tamaa, tunajielekeza. Aliona yeye hawezi, akaendelea kuwa malaika tu, kuwa katika cheo kile, akaamua kufanana pamoja na Mungu. Fungu linaloendelea, hebu soma fungu la 15 anasemaje?
Fungu la 15 katika Ezekiel 28, neno la Mungu linasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Ehe, nasemaje? Ulikuwa mkamilifu katika njia zako.
tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Aha, kumbe aliumbwa. Aha, kwa hiyo Biblia inasema kwamba alikuwa mkamilifu mpaka siku alipofanyaje?
Uovu ulipoonekana ndani yako.
Mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Maanake ni kwamba Biblia inaonyesha kwamba kumbe Ibilisi aliumbwa. Na aliyemuumba ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lucifer alikuwa ni malaika aliyeumbwa na Mungu. Alikuwa mkamilifu katika hekima na uzuri, na alisimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu. Rafiki zangu, ni kitu gani ama jambo gani ilitokea katika maisha ya Lucifer lilomfanya asi, kisha akafanya dhambi gani ya kukufuru? Kitabu cha Ezekieli 28 fungu la 17, soma msomaji.
Ezekiel 28:17, neno la Mungu linasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo.
Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Ehe. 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 Okay, kwa hiyo kiburi, moyo wake ukajawa na kiburi, na baada ya moyo wake kujawa na kiburi, wivu vikamfanya adhani yeye ni sawa na Mungu. Isaya 14:13 na 14 anasemaje? Isaya 14.
Kitabu kile cha Isaya,
Ndiyo. Isaya 14
Isaya 14,
mstari wa 13 na 14.
Isaya 14:13 na 14, neno la Mungu linasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima ya mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ehe. Ndiyo. Aha, kwa hiyo kumbe Dhambi ya shetani ilianza kuhitaji kufanana pamoja na nani? Na Mungu. Kwa lugha nyingine ya kisiasa, alihitaji kufanya mapinduzi mbinguni. Alihitaji kumpindua Mungu, na Mungu hayuko tayari kupinduliwa. Alimuumba mwana, ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, lakini kikahitaji kuwa kama Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, nikupatia wazo jema ya kwamba Mungu ametuumba kwa thamani. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Mungu ametuumba tufanane na yeye. Mungu ametuumba ili kwamba tutende yanayompendeza yeye. Mungu ametuumba tuwepo duniani ili kwamba sisi tukatangaze fadhili zake. Rafiki yangu msikilizaji, popote pale ulipo, tambua ya kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lolote ambalo unalifanya limkamtukuze Mungu.
Amen.
Shetani akasahau ya kwamba yeye ni kiumbe, kiumbe kilichoumbwa na Mungu, kiumbe ambacho kinapaswa kumpatia Mungu mtukufu. Na yeye alipewa thamani, alipewa heshima ya kuwa pamoja na mbingu, na akawa ni Lucifer, akawa ni kerubi, akawa ni malaika mkuu akifanya kazi nyingi. Lakini pamoja na hayo yote hakuona thamani ya kwenda kukaa katika uelekeo huo, na Biblia inatuambia kwamba kikazuka. Hebu soma tena hiyo hiyo Isaya 14:13. Nini kilichotokea? Naomba nirudie tena hapo. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitakiinua kiti changu, mamlaka yangu juu kuliko nyota za asubuhi. Nyota nani? Ni Yesu Kristo. Nami nitafanana na yeye aliye juu. Maana yake alingane na Mungu, alingane na Mungu, kitu ambacho hakipo. Mungu alisha kupatia nafasi yako. Ngoja nikwambie rafiki yangu ulioko ofisini, Mungu amekubariki kuwa chini ya mtu fulani. Naomba tu nikukumbushe, Mungu amekubariki uwe chini ya mtu fulani. Haijalishi aliyoko juu hana uwezo kama wa kwako. Yawezekana aliyoko juu hana elimu kama ya kwako. Yawezekana aliyoko juu ana mvuto kama wa kwako. Yawezekana aliyoko juu asiye ni mtu ambaye anafahamika na watu kama wewe, lakini kwa sababu tu Mungu amekupatia heshima hiyo, heshimu aliyoko juu. Moja kati ya uasi unaotokea ni watu kudhani wenyewe wana uwezo kuliko yule ambaye amepewa mamlaka kipindi hicho. Kwenye ndoa, mama, Mungu amekupatia nafasi ya wewe kuwa mke wa mtu, kuwa chini ya maelekezo ya mume wako. Usitake kuwa kama mume wako, usitake kuendesha nyumba kama mume wako. Aha, baba, Mungu amekupatia mwanamke huyo ili kwamba na wewe ukampende, ukamwonyesha upendo wake. Usipochukua nafasi kama baba, mama akakosa upendo kwako, mama akakosa ile furaha yako, mama akakosa zile huduma zake, mama akakosa nafasi ya kuona kwamba na mwanamume, atatafuta wa kumpatia mahitaji yake. Biblia inatuambia wavu ukakithiri katika maisha ya shetani, akaona awe kama Mungu, na Biblia inatuonyesha namna ambavyo Mungu hakufurahia. Sasa kulitokea nini mbinguni? Kulitokea nini mbinguni baada ya Lucifer kuasi? Tulisoma fungu hilo kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 9. Soma.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Linasemaje? Ndio.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Ehe.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio.
Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba yule nyoka akafanyaje?
Akatupwa.
Kumbuka sasa, akatupwa nyoka. Kwa lugha ya sasa tunasema nyoka, lakini kabla hapo alikuwa bado hajawa nyoka alipokuwa mbinguni. Yeye alikuwa ni kerubi, alikuwa ni Lucifer, alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa hiyo baada ya kuasi kwake, Biblia inatuambia akatupwa duniani. Kwani tusimshangilie Mungu anayeshughulika na dhambi katika maisha yetu? Rafiki yangu nikwambie, katikati ya maisha haya, dhambi yeyote Mungu haivumilii. Mungu mpenda mdhambi, lakini hapendi dhambi katika maisha ya mdhambi. Ikiwa utaonekana hauko tayari kuacha maisha yako ya uovu, ikiwa itaonekana hautaki kuacha maisha yako ya kupotosha watu, ikiwa utaonekana hautaki kuacha maelekezo yako ya ajabu ukafuata maelekezo ya Mungu, Biblia inasema kila ajiinuaye huyo atashushwa, na yeye ajishushaye yeye atainuliwa. Biblia inataka kuleta wazo, shetani alijiinua, Mungu akamshusha. Hata wewe rafiki yangu, ikiwa utajiinua, Mungu atakushusha. Sasa baada ya hapo, Biblia inatuambia makao ya shetani sasa yako wapi? Baada ya kutupwa sasa, makao ya shetani yako wapi? Ayubu 2 fungu la 2.
Kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Ehe. Linasemaje? Bwana akamuuliza shetani, ehe, umetoka wapi?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
Akamjibuje? Ndiyo, ninatoka kuzunguka zunguka duniani. Usiniulize walikuwa wamekuta wapi na Mungu, mimi siyajui. Mimi na wewe tufike mbinguni, mambo mengine tunaelewa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema hivi, tuliofunuliwa ni ya kwetu, ya siri ni ya Bwana. Hayo ni ya Mungu, alikutana wapi mimi sijui, lakini Biblia inatuambia kwamba Ayubu anasema Mungu akamuuliza unatoka wapi? Anasema ninatoka toka duniani. Hey, alikuwa anafanya nini? Sikiliza.
na katika kutembea huko na huko na humu.
Na katika kutembea huko na huko, ehe, akawa anatafuta. Biblia inatuonyesha kwamba kumbe baada ya kutupwa shetani alikuja dunia, katika sayari hii ya dunia. Kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 12 nasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 12:12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ndiyo. Biblia inatuambia kwamba kumbe mshtaki Ibilisi, kwanza sikia, Biblia inasema mshtaki Ibilisi ana tabia za nguru, za simba, za kunguruma, anayezunguka zunguka kama alivyosema kitabu cha Ayubu 2 fungu la 2, anazunguka zunguka, hoja yake akimtafuta mtu afanyaje?
Ameze.
Ameze. Na Biblia inatuambia kwamba ameshushwa chini duniani. Ole wa nchi na nani jamani? Na bahari. Biblia inatuambia ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka duniani na ana ghadhabu nyingi sana. Rafiki yangu, nikwambie ya kwamba katika maelekezo haya Biblia inatuambia baada ya kutupwa duniani akaanza kutafuta tafuta mwanadamu ili kwamba afanyeje? Ameze. Neno kumeza haimaanishi kumweka mdomoni, maana yake kumlaghai, maana yake kumdanganya. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba baada ya vita kutokea mbinguni, malaika huyu shetani pamoja na malaika wale wengine wakubali kumfuata yeye walitupwa, na ile theluthi ya malaika wote wakamfuata. Kwa nini? Mungu hakuhitaji kubakiza uasi. Na kwa maneno kama hayo, shetani yupo duniani anatafuta watu wa kumsaidia kazi. Sasa baada ya uumbaji wa Mungu wote, alimwambiaje mwanadamu? Kumbuka sasa, eneo ama makao ya kwanza mwanadamu yalikuwa ni katika bustani ya Eden. Baada ya Mungu kumaliza kuumba, sasa baada ya Mungu kuumba, aliwaambiaje hawa Adam na mke wake? Mwanzo 2:17. Twende msomaji.
Kitabu cha Mwanzo 2:17, neno la Bwana linasema, walakini matunda mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda mti huo utakufa hakika.
Nasemaje? Usile, kwa maana siku utakapokula. Aha, Mungu anasema, anamwambia Adam na mke wake kwamba kula matunda ya mti huo haifai. Mungu amekataza, na kwa sababu hiyo Adam na Hawa hawakupaswa kula matunda ya mti ujuzi wa mema na mabaya, na adhabu yake ilikuwa ni kifo, wala hapakwepo na cha kuhurumia. Mungu anatuambia, je, niseme mimi ama aseme shetani? Na kusoma kitabu cha Mwanzo hicho hicho kinaonyesha kwamba shetani akaja na namna yake ya kufundisha watu uongo. Kitabu kile cha Yakobo 4 fungu la 17 anasemaje?
Kitabu cha Yakobo 4:17, neno la Mungu linasema, basi yeye ajuaye kutenda mema
Dhambi ni nini? Linasemaje? Yeye ajuaye kutenda mema
wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
wala yeye hayatendi, kwake huyo mtu ni dhambi. Ikiwa unajua unapaswa kutenda jema lakini hautendi jema, kwako unalolifanya ni dhambi. Kwa nini? Biblia inatuambia swali la maandishi huyu aliyekuwa hata kama jibu imeanzia wapi? Dhambi imeanzia mbinguni, shetani alipoanza kutafuta mamlaka kama ya Mungu na akashuka duniani. Mungu akampatia maelekezo Adamu na mke wake ya kwamba matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mema ya ujuzi wa mema na mabaya haupasi kuyala. Lakini huyu shetani akaleta mambo yake. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 4 imetuambia dhambi ni nini?
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndiyo. Ndiyo. Dhambi ni nini? Aha, maana kwa maana dhambi ni uasi. Ha, jamani, tusitende dhambi. Kitabu kile cha Yohana hiyo hiyo 3 fungu la 8 anasemaje?
Waraka wa Yohana kwanza sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ehe. Aha. Kwa hiyo baada ya maneno kama hayo, kutenda dhambi kunatokana na kuasi sheria za Bwana. Kitabu cha Mwanzo 3. Kitabu cha Mwanzo 3 kinatupatia picha sasa namna sasa ambavyo dhambi ilivyoanza duniani. Fungu la kwanza Mwanzo 3. Karibu.
Mwanzo 3 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndiyo. Linasemaje? Ehe.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ehe. Ndivyo. Aha.
Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Aha, kwa hiyo Mungu alishampatia maelekezo mwanamke, ikawaje?
Mstari wa 4,
Fungu la 6 twende.
6, fungu la 6, neno la Mungu linasema
Ehe. Aha, samani. Fungu tulikuwa la 4. Aha, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtafanyaje?
mstari wa 4 fungu la 5, neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hamtakufa. Fungu la 5. Ndiyo. Kwa maana. Ndiyo. Ehe. Ehe. Biblia inatuambia ya kwamba Shetani akawaambia, sikia package aliyotoa. Akawaambia hivi, kwa maana Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Na kusoma Biblia huko chini anasema kweli walifumbuliwa nini?
Macho
Macho. Lakini jambo la pili halikufanyika. Akawaambia kwamba mtakuwa kama nani?
kama Mungu,
Kama Mungu, mkijua mema na nini? Na mabaya, kuwa kama Mungu.
mema na mabaya.
Ilishindikana. Mwanadamu akadanganywa. Na Biblia inatuambia kwamba fungu la 6, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akafanyaje?
Alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Matunda yake akafanyaje? Baadaye akafanyaje? Naye akafanyaje? Fungu la 7 akafanywaje?
Fungu la 7 neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo.
Ehe. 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 Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba uasi ukaanzia hapo kwa wanadamu. Adam na mke wake wakaasi maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, na Mungu hakufurahishwa. Biblia inatufunulia mambo mengi kuhusiana na shetani. Kwa uchache nikwambie, Biblia inasemaje kuhusiana na shetani? Kwanza inamtamka shetani ni mdanganyifu, yeye anatesa. Shetani hunukuu na kupotosha Biblia. Shetani husingizia na shetani huwa. Ah, jamani, labda nisome na mafungu yake kidogo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9 na 13, anatuambia shetani hudanganya na shetani hutesa. Mathayo 4 fungu la 5 na 6, shetani hupotosha watu kwa kusoma vibaya Biblia. Anapata maelekezo ya Biblia, lakini ananukuu na kupotosha watu mafungu ya Biblia. Shetani katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 10, yeye husingizia, lakini shetani huwa, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8 fungu la 44. Shetani kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 17 hufanya vita na watu wa Mungu. Anafanya vita na watu wa Mungu. Lakini shetani hutia watu gerezani. Shetani hufanya miujiza ya uongo, kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 13, 14 na Yohana 8 fungu la 44. Shetani huleta magonjwa, shetani huleta maumivu. Kusoma kitabu cha Ayubu 2 fungu la 7 utaona namna ambavyo Ayubu alikutana na changamoto kama hizo. Lakini sikiza rafiki yangu, shetani huwaingia watu na huzuia watu wasifanikiwe. Luka 22 fungu la 3 hadi la 5, Wathesalonike wa kwanza 2 fungu la 18. Shetani hujifanya malaika wa nuru, kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13 hadi wa 15. Mwandishi soma hilo fungu.
Wakorinto wa pili 11 mstari wa 13 hadi 15. Shetani hujifanya malaika wa nuru ili kwamba adanganye watu. Wakorinto wa pili 11 13 hadi 15.
Kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 11, 13, 11 mpaka 15.
Ndio. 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 Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa nini?
Linasemaje? Ndio.
Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi?
Ehe.
Mungu anajua.
Mungu anajua.
Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafsi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Ndio.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Ehe. Mitume uongo. Ndio. Ehe.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe,
Ndio. Sio ajabu hata shetani mwenyewe ndio ujigeuza.
hata shetani mwenyewe hujigeuza. Anasema maana watu, anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki?
Ndio. Kwa hiyo shetani kwa sababu anadanganya watu, anajifanya kuwa malaika wa nuru. Hiyo ni moja kati ya shida na tabia ya shetani. Ukisoma kitabu hicho cha Korinto tumesoma pili 11 13 15, anasema yeye mapepo wake hujifanya kuwa ni watu wa kiroho, hutia moto toka mbinguni. Rafiki yangu nikwambie kwamba katikati ya mazingira kama hayo, shetani analeta majaribu mengi, na majaribu hayo aliyafanya kwa Yesu na akaleta kwa wanadamu. Sasa je, Ibilisi alipata lini na wapi adhabu yake? Adhabu yake itakuwa lini? Ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia itatoa maelezo mazuri kuhusiana na shetani na namna ambavyo Mungu atashughulikia, lakini tambua kwamba dhambi ilianzia huko, na kwa sababu shetani ndio alianzisha dhambi, mwanadamu akaingia kwenye tabu hii, dhambi ikawepo, na dhambi ilipotokea pakatowepo na shida kubwa sana. Mwanadamu akaingia kwenye tabu, na dhambi ilipotawala, Yesu Kristo akaja kutufia. Haleluya!
Amen.
Akaja kurudisha mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Yesu Kristo anapotufia bado anatuambia tuna nafasi ya kumwamini yeye, sio shetani. Shetani ataleta miujiza mingi ya uongo, usiamini. Wengine wameshaambiwa mambo mengi na shetani. Shetani ana mambo ya uongo. Sasa kitu gani tukisome? Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 40 hadi 42. Maandiko matakatifu yanasemaje?
Kitabu cha Mathayo 13
Ndiyo, 40 mpaka 42 anasemaje?
40 mpaka 42, neno la Mungu linasema, basi
Ehe. Ndiyo. Ehe.
kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Mhm.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi.
Ndiyo. Ehe. Kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 10.
Kitabu cha Ufunuo
20 fungu la 10.
20 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti.
Ibilisi atamfanyaje? Ehe. Atafanywaje? Ziwa la moto na kiberiti. Kwa hiyo hukumu ya Mungu, Mungu atakuja kuikomesha dhambi, atakuja kumkomesha shetani. Rafiki yangu nikwambie, usimwamini shetani kwa namna yake yoyote. Japokuwa alileta dhambi duniani, swali letu ilikuwa kutuonyesha kwamba dhambi ilianzia wapi? Dhambi ilianzia mbinguni na mwanadamu akaipokea, lakini Yesu Kristo amekuja kuikomesha. Haleluya!
Amen.
Kitabu kile cha Ezekiel 28 fungu la 18 na 19, soma rafiki yangu.
Kitabu kile cha Ezekiel
Ehe.
28,
Mstari wa 18 na 19.
Ezekiel 28 mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema, kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako.
Ehe. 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 Ndio.
Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nawe umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa wote wakutazamao.
Ehe. Ndio. Aha. Kwa hiyo Mungu atakuja kumaliza mambo haya. Na Biblia inatuambia hivi, kuna jambo Mungu atalifanya kuhusiana na dhambi. Jambo gani hivyo? Warumi 14 fungu la 11.
Kitabu kile cha Warumi 11,
14 fungu la 11.
Warumi 14:11, neno la Mungu linasema, Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utamkiri Mungu.
Linasemaje? Imeandikwaje? Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ukimkiri Mungu kwamba hukumu zake ni za kweli za haki, watu wote duniani watakubali hukumu ya Mungu ni ya kweli na haki, na shetani mwenyewe atahukumiwa. Sasa Yesu Kristo atakuja kufanya nini? Kusudi la mwana wa Adamu ni lipi? Kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 8 anasemaje?
Kitabu kile cha Yohana,
Wa Yohana wa kwanza 3 fungu la 8.
neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Yeah. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndiyo. Ehe.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu.
alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ehe. Rafiki yangu, dhambi ni mbaya. Unaposikia wimbo huu unaohusiana na dhambi, ombi langu katika siku ya leo, achana na dhambi. Dhambi ambayo asili yake shetani ameleta na kuletea wazo, achana na dhambi. Na baada ya wimbo huo nitakusomea maneno machache, nitakualika kutambua ya kwamba tunakwenda kumwomba Mungu, na utambue ya kwamba asili hii ilianzia mbinguni na Mungu ataikomesha, na kule mbinguni hapatakuwa na uchafu tena, kwa sababu dhambi ilikwisha kukomeshwa. Na wewe mkimbie shetani, kwa sababu shetani hana kitu kingine. Sikiza wimbo huo.
Na mbinguni kwa kuasi
Asante sana kwa kuendelea kusikiza wimbo huo. Mungu akubariki kwa sababu umesikia wimbo huo. Sasa kwa sababu hiyo, kitabu cha Ibrania 2 fungu la 14 nasemaje?
Kitabu cha Waebrania
2 fungu la 14, maandiko matakatifu yanasemaje?
2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Linasema ndiyo, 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 ehe, ndiyo, ambaye ni shetani. Okay, kwa kumbe kifo cha Yesu msalabani kilikuja kuharibu nguvu za shetani. Kwani tuseme amina? Na kama Yesu alikuja kuharibu hizo, niwapatie wazo jema jamani, ya kwamba Yesu ndio kumwamini, shetani ana kitu.
Amen.
Kitabu cha Yohana 5 mstari wa 19 kinatuambia kitu fulani.
Kitabu cha Yohana 5 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo atakayotenda mwana vile vile.
Linasemaje? Ehe. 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 Okay, kwa hiyo kusudi la Baba na la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni moja, kwa ajili ya kushughulika na dhambi katika maisha yetu. Masaa haya nakuletea pendekezo, tukubali kuiacha dhambi, na kwa sababu tunapaswa kuacha dhambi, Isaya 49 fungu la 15 fungu letu linatuambiaje?
Kitabu cha Isaya 49 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema, Isaya 49:15, neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ndiyo, maandiko matakatifu yanasemaje? Ndiyo, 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 hapana, ehe, ehe,
Naam, hawa hawawezi kusahau, lakini mimi sitakusahau. Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Mungu anasema kama ambavyo tabia mwanamke ilivyo, asivyoweza kuwasahau watoto wake, ndivyo Mungu ambavyo hawezi akasahau watoto wake aliowaumba. Wewe ni mmoja kati ya watoto ambao Mungu anawatafuta. Kubali siku ya leo ujiweke mikononi mwa Mungu. Na kwa hali kama hiyo, Isaya ile ya kwanza fungu la 18 ni wito wangu siku ya leo. Biblia inasemaje? Isaya 1 fungu lile la 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anakuita, fanya maamuzi siku ya leo. Ikiwa dhambi imekulemea katika namna yako yoyote, mpatie Yesu maisha yako. Mpatie Yesu maisha yako.
Amen.
Popote pale ulipo uko Mwanza, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa yuko Songea, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa uko Dar es Salaam, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa uko Mara, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa uko Zanzibar, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa uko Arusha, mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa uko Pwani, mpatie Yesu maisha yako. Shetani hana mpango na wewe, anahitaji kukumaliza. Mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa ni ombi lako, unahitaji kumpatia Yesu maisha yako, andika namba hizo, tupatie taarifa: 0623 0623 370 370 370 370 0623 370 370. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho, tuombe. Asante rafiki Yesu kwa sasa siku ya leo umeongea na sisi, umetukumbusha dhambi ilianzia wapi, na umetuelekeza kabisa kwamba dhambi ilianza kwa shetani mwenyewe. Na sisi vijana wako umetusikilisha katika masaa haya. Tunaomba, tunakuomba Yesu ukatujalie katika maisha yetu. Ikiwa wewe uliyesema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, wito wako katika kitabu cha Ufunuo 3 uwe kwa ajili ya dada huyo, uwe kwa ajili ya mama yule, ya kwamba wewe unapokaa katika mioyo yetu hatusikii shida yoyote. Tupatie moyo utakaoridhika, moyo utakaokuamini wewe. Simama katika maisha yetu, mpokee binti yako na kijana wako na baba yako na baba huyo na mama huyo wanaokuja kwako kwa njia ya ubatizo, wapokee. Wanapoacha dhambi na kuingia katika ubatizo wa maji, watambue wewe Yesu umewaita. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Yesu.